Kutokana na propaganda zinazoenezwa na filamu kutoka nchini Marekani maarufu kama Hollywood, watu wengi kutoka kila kona ya dunia wamekuwa wakifahamu mambo mbalimbali kuhusu vikundi mbalimbali vya usalama vinavyofanya kazi nchini Marekani. Lakini lazima nikiri kuwa imekuwa ngumu sana kujua vikundi hivi vinafanya kazi katika mipaka ipi, yaani kikundi gani kifanye kazi sehemu gani. Kama inavyoaminika kuwa kiwanda cha filamu cha Hollywood kimekuwa kikijitahidi kuonyesha mambo mbalimbali kupitia filamu zake kama ilivyo katika uhalisia, hivyo tunaamini taratibu nyingi za kiusalama zinazoonekana katika filamu ndivyo zilivyo katika maisha halisi. Kama ushawahi kutazama filamu hata tatu tu za kijasusi, lazima utakuwa umekutana na neno FBI au CIA. Lakini kunakuwa na mkanganyiko, kwani katika tukio moja unaona wanaohusika ni CIA na muda mwingine wanaohusika ni suti za FBI. Hivyo katika kuondoa mkanganyiko huo, Bongo Fasta tukaingia kazini ili kuandaa video hii ili upate kufahamu tofauti ya FBI na CIA. Mimi naitwa Justin Shedi na bila kupoteza MB nyingi, sasa twende kazi. Namba 1, maneno kwa kirefu. Moja kati ya tofauti kubwa sana ya vitu mbalimbali ni majina yao. Japokuwa tofauti hii imekuwa ikionekana kama tofauti nyepesi na isiyo na mashiko, lakini katika uhalisia majina ya vitu ndio tofauti ya kwanza kabisa unatakiwa kuifahamu. Hivyo kabla hatujaenda kwenye tofauti za majukumu na sifa za kujiunga, tafadhali ningependa kukupa tofauti ya majina haya. FBI ni kifupisho cha neno Federal Bureau Investigation, wakati CIA ni kifupisho cha Central Intelligence Agency. Sasa kuyaweka haya maneno katika Kiswahili yanaweza leta maana tofauti, hivyo tusiyanyambue sana tukapoteza maana halisi. Namba 2, historia. Baada ya mauaji ya rais wa Marekani aitwaye William McKinley yaliyofanyika mwaka 1901, Marekani ilijua kuwa sasa iko katika hatari ya mashambulizi, hivyo lazima wawe makini. Hivyo baada ya Rais Theodore Roosevelt kuingia madarakani, aliamua kupendekeza kuwa njia mpya ya ulinzi imarishwe tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Lakini kwa wakati huo kulikuwa na changamoto ya kupata wafanyakazi. Baada ya kutokea skendo mbalimbali, Rais Roosevelt aliamua kumteua Bwana Charles Bonaparte kutengeneza kitengo fulani cha uchunguzi ambacho kitatoa ripoti za masuala mbalimbali ya usalama. Kutokana na kutokuwa na watu ambao wataifanya kazi hiyo, Bonaparte aliamua kuzifuata taasisi nyingine za usalama, lakini kwa bahati mbaya hakuna taasisi hata moja iliyokubali kumpa wafanyakazi. Hivyo jamaa akawa katika wakati mgumu sana kupata maofisa wa kazi hiyo. Ilipofika mwaka 1908, inshallah Bwana Charles Bonaparte akatengeneza kitu kinachoitwa Bureau of Investigation, au kwa kifupi tunaweza kuita BOI, au kwa kifupi zaidi BI, ambayo iliwaajiri watu 34 tu, wakiwemo maofisa wastaafu wa Secret Service. Jukumu la kwanza kabisa walilopewa maofisa hawa 34 wa BOI ni kufanya sensa ya majumba ya makahaba, na hii ilisaidia kubadili baadhi ya sheria. Na mwaka 1935 rasmi jina la taasisi hii lilibadilishwa na kuwa Federal Bureau of Investigation, almaarufu kama FBI. Baada ya kutazama FBI, turudi kwenye upande wa pili wa Central Intelligence Agency au kwa kifupi CIA. Chombo hiki pia ni familia ya vyombo vya kijasusi vya Marekani. Baada ya vita ya pili kuisha, tasnia ya usalama nchini Marekani ilishuhudia kukosekana kwa mpangilio, utaratibu na mwendelezo mzuri katika ukusanyaji wa taarifa za kiintelijensia, na hii ilisababishwa na kuwepo kwa mashindano, bila kusahau kutokuwa na umoja baina ya vyombo vya usalama ikiwemo FBI na jeshi la Marekani, yani US Army. Tukio kubwa zaidi linaloangaliwa kama ndio mzizi wa CIA kuzaliwa ni shambulio la Japani dhidi ya kambi ya jeshi la maji la Marekani ya Pearl Harbor iliyoko huko Hawaii. Shambulio hili lilitokea Disemba 7 mwaka 1941, siku ya Jumapili, majira ya saa 2 asubuhi, kabla wanajeshi hawajanywa chai wala kwenda kusali. Shambulio hili liliharibu ndege karibu 300 za Kimarekani, huku likichukua uhai wa watu 2400, huku watu wengine 1000 wakijeruhiwa, ikiwemo raia wa kawaida.
Baada ya tukio hili, mamlaka za kiintelijensia zilianza kuhaha kuwasilisha ripoti juu ya tukio hili. Jambo baya ni kwamba kulikuwa na ripoti tofauti tofauti zilizoleta mkanganyiko, kwani FBI walidai kuwaona wanadiplomasia wa Kijapani wakizengea zengea jijini Hawaii wiki chache kabla ya shambulizi. Wakati intelijensia ya jeshi la wanamaji lilidai kuwa waliweza kuzifungua kodi za siri za jeshi la Japani, hivyo walikuwa katika sehemu nzuri ya kugundua shambulio hilo. Kutokana na taarifa hizi, ilionekana wazi kuwa hakuna chombo maalum kwa ajili ya kukusanya data hizi na kuziweka katika mpangilio mzuri kisha kuzifanyia kazi. Hivyo Rais Franklin D. Roosevelt akaamua kuunda chombo kilichoitwa OSS kwa kirefu Office of Strategic Services, kikiwa na jukumu kubwa la kukusanya taarifa za kiintelijensia zitakazotumika katika vita ya dunia. Lakini wakati vita ya pili ya dunia ikielekea mwishoni, rais aliyeingia madarakani aitwaye Harry Truman aliamua kukifutilia mbali kitengo hiki, kwani aliona kama hakina kazi hivi kwa kuwa vita zilikuwa zinaenda kuisha. Lakini kwa heshima na taadhima, rais huyu alikuwa kakosea vibaya sana, kwani mahesabu yake hayakuwa sawa, na hii ni kutokana na kuzuka kwa vita baridi kati ya Marekani na Umoja wa Kisoviet. Jambo hili lilimfanya abadili mawazo yake, hivyo mwaka 1946 aliunda Central Intelligence Group, lakini mwaka 1947 kulipitishwa sheria ya ulinzi ya nchi na ikapelekea kutengenezwa kwa Central Intelligence Agency au CIA. Namba 3. Majukumu. Kiukweli, hii ndiyo tofauti kubwa sana mtu anatakiwa kuijua kuhusu vyombo hivi vya kiintelijensia, na bila shaka baada ya kutazama video hii utaweza kujua kwa nini chombo husika hufanya kazi au kutofanya kazi katika sehemu husika. Lakini kabla hatujaendelea, ningependa kukukumbusha kujiunga na chaneli yetu ya Bongo Fasta iliyoko katika mtandao wa Telegram, kwani huko unaweza kudownload video au audio kutoka Bongo Fasta. Na sasa twende tukatazame majukumu ya vyombo hivi, tukianza na FBI. FBI ni chombo cha kiintelijensia cha Marekani ambacho kina wigo mpana sana ukilinganisha na vyombo vingine, na kinakadiriwa kuwa chombo cha juu kabisa cha kiintelijensia nchini Marekani kutokana na upana wa maeneo wanayoruhusiwa kufanya kazi. Kazi kubwa ya FBI ni kuzuia matukio ya kigaidi ndani ya Marekani, na wana uwezo wa kumkamata mtu kama wafanyavyo polisi wa kawaida. Lakini pia kutokana na kuwa na rasilimali nyingi, FBI wamekuwa wakitoa msaada kwa vyombo vingine vya usalama kama vile wataalamu wa mtandao, uchunguzi au utaalamu wa kimaabara endapo tukio litahusisha uchunguzi unaotakiwa kupita katika maabara ili kupata majibu, kama vile uchunguzi unaohusisha DNA. Hivyo FBI wana uwezo wa kushughulikia hata matukio ya kihalifu yanayotokea ndani ya Marekani. Kwa maana nyingine, majukumu makubwa ya FBI yamelenga kufanya kazi ndani ya Marekani. Lakini lazima ufahamu kuwa hii haimaanishi hawana connection nje ya nchi. FBI wana mawakala wao mbalimbali nchi tofauti tofauti, lakini pia wanashirikiana na vyombo vya usalama katika nchi husika. Hebu tutazame majukumu ya CIA. Tofauti kubwa ambayo ninaweza kuanza nayo ni jukumu ambalo CIA wanalo ukilinganisha na FBI. CIA kwanza kabisa hawana uwezo wa kumkamata mhalifu kama wanavyofanya FBI, lakini pia wao hufanya kazi ya kukusanya taarifa za kipelelezi na uchunguzi katika nchi nyingine, yaani nje ya nchi ya Marekani. Na taarifa hizi mara nyingi ni zile zinazogusa maslahi ya Marekani pamoja na wananchi wake. Isipokuwa CIA hawaruhusiwi kufanya uchunguzi au upelelezi au ushushushu ndani ya nchi Marekani au kwa raia wake, wakazi wake au wahamiaji halali, wala raia wa Marekani aliyepo nchi yoyote duniani. Hivyo CIA wana jukumu la kutambua shambulizi au tukio lolote la kigaidi kabla halijatokea, usafirishaji wa madawa ya kulevya yanayofanywa na vikundi vya kimafia, bila kusahau usafirishaji haramu wa silaha na binadamu maarufu kama human trafficking. Hivyo kupitia chombo hichi, yaani CIA, ndipo kuna maspai wengi sana waliosambazwa nchi nyingi duniani. Kutokana na kuwa CIA hawana haki kisheria ya kumkamata mtu, hivyo endapo wana taarifa yoyote kiusalama, basi mara moja huwasiliana na Interpol ili kuhakikisha tukio husika linadhibitiwa. Namba 4. Kujiunga.
Inawezekana baada ya kujua mambo haya unatamani kujua ni jinsi gani mtu anaweza kujiunga na FBI au CIA. Basi usijali, subscribe hapo chini kisha tuendelee. Tayari eh? Okay, sasa tuende kazi, tukianza na FBI. Kwanza kabisa, lazima uwe raia wa Marekani, uwe na umri wa miaka 23 hadi 37, uwe na elimu ya digrii ya miaka 4 ambayo angalau ushawahi kuifanyia kazi sehemu husika, uwe na leseni ya udereva, bila kusahau uwe mtaalamu wa jambo fulani ikiwemo masuala ya tehama, uchumi, lugha, sheria na bila kusahau accounting. Ukiwa na vigezo hivyo, sasa unaweza kufikiria kuomba nafasi FBI, na endapo utapita, haimaanishi tayari umeshakuwa FBI. Lazima upitie kwenye hatua nyingine za mchujo kama vile uwezo wako wa kimwili kufanya shughuli mbalimbali, upimwe afya ya mwili wako, bila kusahau uchunguzi wa historia yako ya nyuma, pamoja na kupima kama unadanganya mambo mbalimbali kupitia kifaa kinachoitwa polygraph machine. Endapo utapitia vyote hivi, basi moja kwa moja utapelekwa kupata mafunzo ya wiki 20 katika chuo cha FBI Academy. Ukipita, basi tayari ushakuwa FBI. Baada ya kutazama sifa za kujiunga FBI, sasa ni zamu ya CIA. Ili kujiunga na chombo hiki cha kiintelijensia ni lazima uwe na umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea, uwe na degree, uwe na uwezo wa kuzungumza lugha nyingine zaidi ya Kiingereza, angalau uwe na mapenzi na masuala ya kimataifa, na bila kusahau uwe na uwezo mkubwa wa kuendesha makubaliano. Lakini pia uwe na uzoefu katika masuala ya upelelezi wa kesi mbalimbali kwa muda wa angalau miaka 3. Na kama ilivyo kwa FBI, lazima upitie mnyororo wa vipimo na ukaguzi mbalimbali. Namba 5. Mishahara. Tunaweza kuzungumza mambo mengi sana kuhusu FBI na CIA, lakini mwisho wa siku tunahitaji kujua ni kiasi gani mtu anaweza kutengeneza kwa mwezi au kwa mwaka anapokuwa mwajiriwa wa CIA au FBI. Kama ilivyo katika kazi nyingine, unapokuwa FBI agent unaweza kuwa na cheo kikubwa au kidogo, hivyo mshahara wako utategemea na cheo chako. Hivyo katika level ya chini kabisa, FBI agent anaweza kutengeneza kiasi cha dola za Kimarekani 48,289 sawa na milioni 11 na laki 7 kwa shilingi ya Kitanzania, na hiyo ni kwa mwaka mzima. Huku cheo cha juu kabisa anaweza kutengeneza dola za Kimarekani 136,659 sawa na milioni 319 kwa fedha ya Kitanzania. Kwa upande wa CIA unaweza kutengeneza kiasi cha dola za Kimarekani ambayo ni sawa na milioni 115 kwa shilingi za Kitanzania mpaka dola 95 ambayo ni sawa na milioni 219 kwa shilingi ya Kitanzania ndani ya mwaka mzima. Hivyo piga hesabu kwa mwezi itakuwa ni kiasi gani? Mimi naitwa Jason Shedi, ni follow kupitia Instagram na uniambie unahitaji niweke video gani, lakini pia usisahau kusubscribe Bongo Fasta ili uweze kupata video zetu kila wakati.